Rais Samia Suluhu ametoa wito hii leo wakati akipokea taarifa ya kikosi kazi cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia ya vyama vya siasa Ikulu jijini Dar es Salaam. Aidha, Rais Samia amewataka wanawake kujua wajibu katika vyama vyao na katika jamii kwa ujumla na kuhakikisha kuwa wanaelewa ipasavyo ajenda zinazowasemea wanawake. Rais Samia amekitaka kikosi hicho kuchambua masuala yote ambayo hayaleti siasa zenye tija, kukwaza demokrasia na kufanya siasa kuwa na chuki. Kwa upande mwingine, Rais Samia ameeleza kuwa ipo haja ya kuwa na kanuni za maadili za vyama vya siasa kitaifa, General Code of Conduct, na kukiagiza kikosi kazi hicho pamoja na msajili wa vyama vya siasa kuzipitia na kuikamilisha kanuni zilizopo ili zilete tija na ziwe zisizo kandamizi. Vile vile, Rais ametoa rai kwa vyombo vya habari kuwa na uhusiano chanya na vyama vya siasa bila kuwa na upendeleo baina ya serikali na vyama vya siasa. Kikosi kazi hicho kimeandaa mpango kazi kwa kuzingatia mambo kadha ikiwemo mchakato wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ambako masuala ya muda mfupi yatakamilishwa ndani ya kipindi cha miezi 3 tangu kikosi kazi hicho kianze kazi. Vile vile masuala ya muda wa kati yatafanyika katika kipindi cha mwaka 2025 huku masuala ya muda mrefu yatafanyika au yatafanyiwa kazi baada ya uchaguzi huo ikiwemo mchakato wa katiba mpya. Sasa hii ni moja ya taarifa ambayo Mama Samia Suluhu Hassan ameisema kupitia kile kikosi kazi ambacho kiliundwa ili kuweka mambo sawa, hapa nikizungumza kwenye vyama vya siasa. Mimi naitwa Kiawike JR, mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification.